Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alqur'ana ruhan la hayata bidunihi wa nuran la hidayata bighairihi. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Biidhnillahi ta'ala, tumekutana tena ndani ya darasa yetu hii katika msikiti huu wa Abudhali, na kama nilivyosema jana, darasa yetu ilisimama ndani ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani na 6 Shawali tukaanza, lakini tulisema wiki hizi mbili za kuanza, kwa sababu wengi wana darasa hawana taarifa, tutafanya darsa maudhuia, kwamba tutaangalia maudhui mnasibu tunazungumza. Ama kuanzia wiki ijayo tutaendelea na darasa yetu ambayo tulikuwa tukiangalia adhararu shirki, madhara ya ushirikina na suwaru shirki almuntashira fi mujtamaina. Kisha tuangalie sura za shirki ambazo zimezagaa na kuenea katika jamii yetu. Katika jumla ya mambo ambayo tulipata kuzungumza hapa, tulizungumza swala linaitwa sa'yul muslimi al-aqil fi zamani kathrat fihi shakwa lishiddati alhayati wa su'ubatiha wa dhiqiha ila an asbahti hiya alqawlu sabit. Tulipata kuzungumza kwamba linalopaswa kumshughulisha Muislamu mwenye akili likamkipu bize, likamhangaisha, likamtolesha jasho, akajitahidi na kujituma kwa nguvu zake zote. Fi zamani kathrat fihi shakwa bishidati alhayat, katika zama ambazo imekithiri au zimekithiri ndani ya zama hizo, nyakati hizo, malalamiko bishidati alhayat, ya ugumu wa maisha au ukali wa maisha, wa suubatiha, na ugumu wake, wa dhiqiha, na dhiki yake, ila an asbahti hiya alqawlu said, katika kiwango cha kufikia kwamba kauli mbiu ya jamii ni maisha magumu, hali ngumu, dhiki, tabu. Sasa katika nyakati hizi, ilama yasal muslim alaqil, Muislamu mwenye akili anatakiwa ahangaikie mambo yepi katika zama za shida, katika zama za ugumu wa maisha na matatizo mengi. Tukasema almuslimu alaqil yas'a li khamsati umuri, Muislamu mwenye akili anapigania mambo matano katika maisha. Jambo la kwanza, yas'a bil iman almuthmir bil amal salih wa taqwa. Jambo la kwanza, Muislamu anapigania imani yenye kuzalisha matendo mema pamoja na uchamungu. Kwa hiyo Muislamu yazdadu imana, anajiimarisha na kujikuza kiimani na kimatendo mema na kiuchamungu. Limadha? Lianna bihima tahsul hayatu tayyiba, kwa sababu kupitia imani yenye kuzalisha matendo mema na kupitia uchamungu yanapatikana maisha mazuri. Na tukasoma aya na ya kuonyesha hilo. Miongoni mwa aya hizo, kaulu taala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, man amila swalihan min dhakari au untha, yoyote atakayefanya matendo mema au mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutamuhuisha uhai mzuri, tutampa maisha mazuri. Suratu An-Nahl aya ya 97, na katika Suratu Al-A'rafi aya ya 96 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau anna ahla al-qura amanu wattaqau, laiti watu wa miji na vijiji wangemwamini Allah, wattaqau, na wakamcha Allah, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungewafungulia baraka za maisha toka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu fa akhadhnahum Bima kanu yaksibun, lakini wao wakakadhibisha, wakatupa imani, wakatupa ucha Mungu. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawaadhibu na kuwachukua kutokana na au kwa yale makosa walikuwa wakiyafanya. Lakini pia Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia ufumbuzi. Makhraja yani makanu lkhuruji min adhiqi wa shidda wa ta'ab wa suuba, kutokana na dhiki, shida, tabu na matatizo. Makhraja ni sehemu ya ufumbuzi. Waman yattaqillaha wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na atampa riziki na maisha katika njia ambazo lam takun fi hisbanihi, hazikuwa katika kufikiria kwake kwamba hili linaweza likawa ni sababu ya mimi kuchomoka katika ugumu wa maisha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yote atakayemcha Allah atajalia kila gumu alilonalo kuwa ni jepesi. Kwa hiyo tukasema Muislamu mwenye akili, nyakati za matatizo, nyakati za shida, nyakati za ugumu wa maisha, anajiimarisha kiimani, anajikuza kiuchamungu na kimatendo mema, na wala haendi katika kumwasi Allah, bali ndio kipindi cha kujiimarisha kiimani. Lakini alasaf shadidi, nyakati za shida Waislamu ndio wanaelekea katika kumkufuru Allah, katika kufanya shirki. Wenye kupiga ramli watakwenda, wenye kutambikia mizimu watakwenda, wenye kuangalia nyota watakwenda, lakini wengine watamuasi Allah, wenye kula riba watakula, wenye kufanya maasi mbalimbali watafanya, wakidhani kwamba hizo ndio njia za kukwamuka, kumbe ndio njia ambazo zinazidi kuwatokomeza katika ugumu wa maisha kama tutakavyoona. Kwa hiyo jambo la kwanza tulisema Muislamu mwenye akili yas'a lilimani almuslim bil amal salih, anapigania katika maisha imani yenye kuzalisha matendo yaliyokuwa mema. Jambo la pili tukasema almaghfiratu wa tauba, ni kipindi cha kufanya istighfar na toba. Hali inapokuwa ngumu, hali inapokuwa shida, ni kipindi muafaka cha Muislamu kukithirisha toba na istighfar, kwa sababu tuna kanuni inayosema kwamba manazala balau illa bidhambi wa marufia illa bitauba wa istighfar, haiteremki balaa, haliteremki janga, shida na matatizo katika maisha ya wanadamu isipokuwa kwa madhambi wanayofanya. Wala rufia illa bitauba wal istighfar, na shida hizo hawaziondoi watu isipokuwa kwa kupitia toba na istighfar. Kwa hiyo wakati wa shida na dhiki na matatizo, Muislamu yas'a lilmaghfira wa tauba, anapigania kuomba msamaha na toba. Lianna bihima yahsulu mata'u alhayati walimdad bilmali walamni alhaqiqi, kwa sababu kupitia toba na istighfari yanapatikana maisha mazuri, lakini pia inapatikana mali na amani ya hakika. Na tukasoma aya miongoni mwa hizo, Allah anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Yumati'ukum mataan hasanan, atakupeni maisha comfortable, maisha mazuri, maisha yaliyokuwa mataa, kwa maana comfortable life, yani maisha mazuri, maisha ya wasaa. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake, atakufanyeni yumati'ukum mataan hasanan, atakustarehesheni starehe iliyokuwa nzuri katika maisha. Lakini pia Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina, na nikawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua za mfululizo. Wa yumdidukum bi amwali wa banina, na atakuongezeeni mali na watoto. Kwa hiyo nyakati za shida, Muislamu awe na yakini kabisa kwamba shida hizo sababu yake ni mikono yetu, kama alivyosema Allah, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, hampati na lolote lenye kuwapata katika maisha, shida, dhiki, tabu, bima kasabat aidikum, ni zao na chumo la mikono yenu. Jambo la tatu tukasema yahtamu muslim wa yas'a li fadlillahi wa rahmatihi wa barakatihi, anapigania katika maisha Muislamu nyakati za shida na dhiki na tabu ya maisha, anapigania kupata fadhila za Allah na rehema zake na baraka zake fil haya, katika maisha. Lianna jamia khairati dunya wal akhirah Wa ni'amiha min athari rahmatillahi, kwa sababu kheri zote za duniani na akhira na neema zote za duniani ni athari ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Laula rahmatullah, kama si rehma za Allah na fadhila zake, dunia isingekuwa hivi ilivyo. Na utaona Allah anasema falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirina, la kama si fadhila za Allah juu yenu na rehma zake kwenu, lakuntum minal khasirina, mngekuwa miongoni waliopata hasara ya kikweli kweli. Lakini pia Allah anasema fanzur ila athari rahmatillah, tazama, ona athari ya rehma za Allah, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna ambavyo Allah anavyohuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Kiangazi kinaingia, ardhi inakauka, inakomaa, hauwezi kulima ikalimika, lakini Allah analeta mvua, ardhi inalainika, watu wanalima, wanapanda mazao, mazao yanachipua biidhnillah, yanazaa, watu wanavuna huku wakifurahika na kupongezana. Hii ni katika athari ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu, nyakati za dhiki, nyakati za shida, nyakati za matatizo, mambo hayaeleweki, mbele kiza, ni kipindi mwafaka cha kutafuta na kupigania fadhila na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Lakini jambo la nne tukasema yas'a limardhati llahi ta'ala, anapigania Muislamu kumridhisha Allah, kwa maana anafanya mambo ambayo kwa mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala yardha anhu, Allah anamridhia, kwa sababu kullu saada wa ziada fil haya biirdhaillah, kwa sababu kila furaha katika maisha ya duniani na ziada katika maisha inapatikana kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka cha Waislamu kumridhisha Allah, kufanya mambo ambayo kwayo Allah anaridhika nao. Akisharidhika nao, Allah anawafungulia milango ya kheri na baraka. Lakini pia jambo la tano tukasema yahtamu wa yas'a limahabbati llahi, Muislamu anapigania kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi cha shida, kipindi cha matatizo, kipindi kigumu, mbele kiza, hapo Muislamu anatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah akikupenda yakun ma'aka, anakuwa pamoja nawe, na akishakuwa pamoja nawe maana yake wewe umekwamuka. Sasa tulisema haya mambo matano Muislamu yas'a laha, anayapigania, anayahangaikia, anayatolea jasho, anayafuatilia kwa karibu kuyapata katika maisha, nyakati za dhiki, nyakati za shida. Sasa na haya mambo yote matano kuyapigania kwake, maana yake fi'li asbabiha, ni kufanya sababu zake, kupita njia zake. Imani ina sababu litakwiyatihi wa ziyadatihi. Imani ina sababu ambazo Muislamu akizifanya anaiimarisha imani yake, lakini pia anaiongeza na kuikuza imani yake. Sasa somo letu leo litaangalia jambo moja moja. Tutaanza na jambo la kwanza, al-imanu wa taqwa, kwa maana asbabu ziyadati imani wa iktisabi taqwa, sababu za kujiimarisha kiimani Muislamu, lakini pia sababu za kuchuma uchamungu. Tumeona kwamba jambo la kwanza Muislamu analipigania nyakati za dhiki, nyakati za shida, ni imani yenye kuzalisha matendo mema na uchamungu, kwa sababu kupitia imani na uchamungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaletea watu maisha yaliyokuwa mazuri, wanakwamuka katika maisha kama tulivyoona, mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yote atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atampa makhraja, yani makanu khuruji, yani sehemu ya kuchomoka. Ameshaingia kwenye dhiki, ameshaingia kwenye shida. Kwa hiyo tutaona sababu ziadatul imani wa taqwiyatihi, sababu za kuimarisha imani na kuikuza, ili Waislamu tujiimarishe kiimani, tujikuze kiimani na kiuchamungu kupitia imani zetu thabiti na kupitia uchamungu wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutimiza ahadi yake ambayo amesema, kwa sababu aya zote hizo Allah ameweka sharti, man amila salihan, atakaye fanya mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni muumini, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutamuuisha uhai mzuri, kwa maana Allah atatupa maisha yaliokuwa mazuri. Lakini pia wamayattaqillah, man Maana yake ni adatu sharti, yani unaweka sharti kwamba ukifanya hivi nakupa hili. Mfano, unamwambia mtoto wako, ukifaulu mtihani ukawa wa kwanza nitakununulia baskeli. Kwa hiyo wewe kumnunulia baskeli umekufunga na kufanyeje? Na kufaulu. Akifaulu amestahiki kupata baskeli, la kama akufaulu hana haki ya kudai baskeli. Hivyo hivyo Allah anasema wamayattaqillaha yaj'al lahu makhraj, atakayemcha Allah anamjalia makhraj, yani sehemu ya kukwamuka. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riski na maisha katika njia ambazo kwenye hesabu zake hazikuwemo. Utaona Allah amefunga kutupa makhraji na kutupa riski katika njia zisizotarajiwa ni kwa kumcha Allah. Kwa hiyo tukimcha Allah lazima atimize ahadi yake. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani wa kutimiza ahadi zaidi ya Allah? Na hii ni istifhamu inkari, kwa maana hakuna anayeweza kutimiza ahadi zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona Allah kafunga makhraj, yani kukwamuka watu katika dhiki tulizokuwa nazo na matatizo na shida kwa kumcha yeye. Lakini pia akasema waman yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra, atakayemcha Allah anamjalia mambo yake kuwa mepesi. Na hakika watu mambo yao ni magumu, watu wamekwama, kila mmoja siri yake moyoni anajua namna alivyokwama, anapiganisha maisha mpaka anafikia mahala akili inakuwa taabani, anaona bora aende kijiweni kwanza akaongea, akapiga stori, apoteze poteze mawazo na vitu mfano hivyo. Sasa Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Allah anamjalia yale magumu aliyokuwa nayo kuwa mepesi, atatupa wepesi. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza Muislamu analipigania. Sasa namna ya kulipigania jambo hili biturqi au bifili asbabiha wa turqi wa suluki turqiha, jambo hili linapatikana kwa kufanya sababu zake na kwa kupita njia zake. Tuanze na jambo la kwanza, asbabu taqwiyatul imani wa ziyadatihi, sababu za kuimarisha imani pamoja na kuiongeza imani. Kuna kaidatun imania inasema, kuna kanuni ya kiimani inasema fi ziyadati imani wa nuksani, kuna kanuni ya kiimani katika kuongezeka imani pamoja na kupungua, kwamba imani ni jambo ambalo yazidu wa yankus, ni jambo ambalo kuna nyakati linaongezeka na kuna nyakati linapungua. Yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya, imani siku zote inazidi na kuimarika bitaa, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama tajtahidi fi ta'ati la, kila pale ambapo unajitahidi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo ambavyo unavyoimarika kiimani, na kila ambapo unapokwenda katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo ambavyo unavyoporomoka kiimani. Hii ni kanuni ya kiimani, yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya. Sasa imani, kuna mambo ambayo biha yazdad wa yataqawa, kuna mambo ambayo Muislamu ukiyafanya inakuwa ni sababu ya kuimarika kiimani. Lakini kabla tujaona, niwaambie ndugu zangu Waislamu, tupo kipindi ambacho hatuna dafi ya kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah zaidi ya imani, kwa sababu alimtithalu inapatikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza inaitwa alwazi'ul imani, ni zuio la kiimani, kwa maana imani yako wewe na hofu yako inakufanya unazuilika katika ile ambalo umezuiliwa na unatekeleza ile ambalo umetakiwa kulitekeleza. Na njia ya pili inaitwa alwazi'u ad-dauli, kwamba ni zuio la kidola, kwa maana dola ndio inakufanya wewe unaogopa, unaacha au unafanya. Katika zile nchi ambazo tayari Uislamu umesimama ni dola za Kiislamu, ikifika nyakati za swala wewe mwenyewe tutajikuta unafunga duka, kwa sababu unajua nisipofunga mkono wa dola utanidondokea. Kwa hiyo umezuilika na umetekeleza kwa sababu ya dola. Sasa sisi kitakachotufanya tuweze kuishi Uislamu ni imani zetu tu. Hatuna nguvu ya dola ambayo inatusukuma katika kutekeleza Uislamu au inatusukuma katika kuacha yale ambayo yameharamishwa. Yaani ni imani yako.
Sasa pia unaona kwamba ni pana umuhimu mkubwa wa Waislamu kujiimarisha kiimani ili waweze kubaki Waislamu, ili waweze kubaki Waislamu kwa maana wakiamrishika na wakikatazika. Tofauti na imani sasa hivi hauamrishiki wala haukataziki. Sasa jambo la kwanza au asababu awal min asbabi taqwiyati imani wa ziyadati, miongoni mwa sababu za kuimarisha imani zetu na kukuza imani zetu, tilawati alqur'ani wa istima'ihi wa tadabburuhu. Jambo la kwanza ni kusoma Qur'ani, kuisikiliza Qur'ani pamoja na kuizingatia Qur'ani, bimaana fahamu maanihi, kufahamu maana ya Qur'ani. Tuache tena usomaji wa Qur'ani wa kikasuku, kwa maana unaimba tu, haujui hayo unayosema yanamaanisha nini. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kuimarisha imani zetu na kuzikuza imani zetu ni kusoma Qur'an, kuisikiliza Qur'an pamoja na kuzingatia Qur'an, kwa maana zile aya zake kuzifahamu ujumbe uliomo ndani yake. Kwa hiyo kama usomi Qur'an, hausikilizi Qur'an, lakini pia hauizingatii Qur'an pindi inaposoma, maana wewe umeanza kujiengua katika sababu taqwiyati imani. Allah anasema katika Suratul Anfal aya ya 2, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, pindi wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan, zinawaongezea imani. Suratul Anfal aya ya 2. Kwa hiyo tilawatul Qur'ani wa istimai, kusoma Qur'an na kusikiliza ni moja ya sababu za kuimarisha imani. Pia Allah anasema katika Suratu Tauba 124, wa idha unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana, ilikuwa inapoteremshwa sura au aya ndani ya Qur'an, faminhum, yani miongoni mwao ambao ni wanafiki, man yaqulu, wapo walikuwa wakisema kuambizana, ayyukum zadatu hadhihi imana, hivi ni nani miongoni mwenu aya sura hii au aya hii imemuongezea imani? Fa ama alladhina amanu, ama wale ambao waliomwamini Allah, fazadathum imanan, aya sura hiyo iliwaongezea imani. Wa hum yastabshiruna, na hali ya kuwa wanajibashiria mafanikio ikiwa watakufa katika imani zao. Kwa hiyo ilikuwa inapoteremka sura, wanafiki wanaambizana, ayukum zadatu hadhi imani, hivi nani imemuongezea imani? Kwa sababu sha'ni Qur'ani ziyadatul imani, kazi ya Qur'an au mambo ya Qur'ani miongoni mwayo ni kumuongezea mwana Qur'ani imani, ni kumuimarisha kiimani, hasa pale anapoifahamu inazungumzia nini, ina ujumbe gani.
Washambulia mshambulio mmoja na kumaliza kadhia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo washirikina wakakusanyana, mataifa, makabila mbalimbali, lengo yote yaelekee Madina kwenda kumshambulia Mtume na maswahaba, wamalize udhia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao walikuwa wanaona udhia. Sasa kuna bwana mmoja akaleta habari. Habari hizi akaleta kuwahofisha Waislamu, kuwatisha Waislamu, kuwafanya wasalimu amri kwa washirikina. Alladhina qala lahumun nasu, na wale ambao walisema kuwaambia watu, kwa maana maswahaba, inna nasa qad jama'u lakum, hakika watu kwa maana washirikina wamekusanyika kwa ajili yenu, kwamba wanakuja kukushambulieni, majeshi yanakuja kukuvamieni na kukushambulieni. Fakhshawhum, hivyo waogopeni, kwa maana salimuni amri, kwa sababu hamtoweza kupambana nao. Fazadahum imana, habari hizi za kutisha na kuhofisha, fazadahum imana, zikawaongezea imani. Waqalu, na wakasema maswahaba, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi anayetutosha ni Allah na yeye ndiye mtegemezi aliyekuwa nani, mtegemewa aliyekuwa mzuri wa kumtegemea, ni'mal wakil. Kwa hiyo utaona kwamba maswahaba habari hizi za kutisha na kuhofisha wao ziliwaongezea imani na zikawaongezea tawakuli yao, kwa sababu walisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wao walimtawakali Allah, Wakamtegemea Allah. Kwa hiyo kwanza wakaimarika imani, lakini wakaondoka na woga na hofu, na hakika Allah kafahum sharra alqital, Allah akawatosha shari ya vita vile, havikupiganwa tena, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alituma majeshi miongoni mwa majeshi yake, alituma upepo ambao ulikwenda ukasambaratisha kambi ya washirikina ambao walikuwa wameipiga, wakatawanyika na vita vikawa havijapiganwa tena. Ina maana Allah akawatosheleza Waislamu kwa sababu tawakalu alayhi, walimtawakali Allah, wakamwachia Allah, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'mati minallahi lam yamsashum su'u watabau ridwan Allah. Aya mbele inaendelea kusema kwamba fanqalabu bi ni'mati min Allah, hiyo kauli yao ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakili ikawa ni sababu ya wao kushinda. Fanqalabu bi ni'mati min Allah, wakapata neema kutoka kwa Allah, neema ambayo ikawa ni sababu ya wao kushinda. Katika sura aya inayofuata ya 174 Allah akasema fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un, na fadhila za Allah, na hawakupatwa na baya lolote, yani hakuna baya yote lilowapata, wakapata neema za Allah. Kwa maana wale washirikina, ukaja upepo kimbunga kikubwa kinabeba mchanga, kikaanua zile kambi zao, kikavuruga kila kitu pale, washirikina wakakimbia, Waislamu hawakupatwa na shari yoyote, baya lolote. Watabau ridwanallahi wallahu dhu fadlin adhim, na wakafuata radhi za Allah, kwa maana wakafanya mambo ambayo ni sababu ya Allah kuwaridhia. Na ndio maana tulisema katika mwanzo wa darsa kwamba katika mambo ambayo Muislamu anapigania radhi za Allah, yani watabu ridwan Allah, wakafanya mambo ambayo Allah anawaridhia. Kwa kuwaridhia Allah akawa pamoja nao, akayasambaratisha majeshi yakakimbia, hakuna aliyebaki tena. Kwa hiyo sababu ya pili kuwa tutawakuli ala Allah, kumtawakali Allah katika maisha. Muislamu usitawakali vitu tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu vingine viwe ni sababu, lakini la tajala sabab ndio musabibu. Usijalie sababu kwamba ndio inayokusababishia maisha, kwa maana kazi yako, biashara yako, ajira yako. Kama ambavyo wengi wa Waislamu leo wanaona kazi zao, ajira zao, biashara zao ndio ambazo zinawapa maisha. Kwa hiyo wanazitegemea kiasi kwamba wako tayari hata kumkufuru Allah, wako tayari kumwasi Allah kwa sababu ya hizo sababu wao wameziona ndio kila kitu. Lakini hizi ni sababu, lakini musabibul asbaba huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefanya sababu zilete matokeo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtawakali Allah kisha fanya sababu. Wa hakika tutawakuli fi tasabub, na hakika ya tawakkul ni katika kufanya sababu. Usiwe mutawakilu, usiwe mtu ambaye hufanyi sababu unasema unamtawakali Allah. Pia nalo ni kosa kubwa. Atawakkulu bil asbab, tawakkuli inakwenda na sababu. Lazima ufanye sababu kisha umtawakali Allah na kumwomba fadhila zake na rehma zake aziangushe katika sababu yako, ili hiyo sababu itoe matokeo. Ingekuwa sababu ndio zinatoa matokeo, basi kuna watu walitakiwa saizi wawe matajiri wakubwa sana, kwa sababu sababu zao wanazofanya ni sababu za kufa mtu. Lakini pamoja na yote hayo, bado maisha yao ni dhiki, bado maisha yao ni tabu. Unajua kwamba haya maisha kuna kitu yamekosa kinaitwa rehma, baraka na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya pili ni tawakkul ala Allah. Sababu ya tatu, athiqatu wal yaqinu biwa'di llahi wa tasdiquhu. Sababu ya tatu min asbabi taqwiyati al-iman, athiqatu wal yaqinu biwa'di llah, ni kuwa na yaqini na thika. Thika maana yake kutokuwa na mashaka na kitu. Mfalme anasema mimi nakuaminia, kwa maana sina wasiwasi na wewe, hili ambalo ulilisema linakwenda kutekelezeka. Sasa athiqatu biwa'di llah wal yaqinu bihi wa tasdiquhu ni sababu ya kuimarisha imani. Muislamu kuwa na thika, kwa maana kutokuwa na mashaka na kuwa na yaqini na ahadi za Allah ambazo ametupa. Miongoni mwa ahadi za Allah ni hii tumeisema, wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Hii ni ahadi ya Allah kwa njia ya sharti kwamba atakayemcha Allah atampa ufumbuzi wa pale alipokwama na atampa riziki katika njia ambazo hatarajii. Hii ni ahadi ya Allah. Wa mayattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra, Atakayemcha Allah anajalia wepesi katika mambo yake. Hii ni ahadi. Sasa athiqatu biwa'dillah waliyaqinu bihi, kutokuwa na mashaka na ahadi za Allah na kuziyakini ahadi za Allah na kuzisadikisha ni sababu ya kuimarisha imani. Na hili analisema Allah katika suratu Al-Ahzab aya ya 22. Allah anasema walamma raa almu'minuna al-ahzaba, na pale Waislamu walipoona majeshi yaliyokusanyika dhidi yao, vita vya Ahzab, walikuja makabila na mataifa mbalimbali ya washirikina. Sasa Waislamu walipoyaona majeshi yamefika, yamekaribia mji wa Madina, qalu, wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo ambayo alituahidi Allah na mtume wake, kwamba mkiingia katika Uislamu manake kuna msukosuko mtakutana nao katika maisha, kuna matatizo mtakumbana nayo katika maisha, kuna kichapo mtakutana nacho katika maisha, na mateso ya aina mbalimbali na uadui wa aina mbalimbali. Sasa walipoona wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio ambayo alituahidi Allah na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Allah na mtume wake kwamba ukiingia katika Uislamu manake kuna watu au kuna watu watakufanyia uadui, watakupiga vita, watakushambulia. Na kweli tunayaona sasa yale ambayo Allah alituambia na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, basi hakuna kilichowaongezea nani kilichowazidikia isipokuwa ni imani na kujisalimisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipoyaona yale majeshi wakasema hizi ni ahadi za kweli, Allah na mtume wake wamesema kweli, walichotuahidi sasa tunakishuhudia. Hii ikawa ni fazadahum imana wa mazadahum illa imana wa taslima, na hali hiyo haikuwaongezekea isipokuwa ni imani pamoja na kujisalimisha. Kwa hiyo jambo la tatu au sababu ya tatu ya kuimarisha imani zetu, athiqa biwa'dillah waliyaqinu bihi watasdiqu, ni Waislamu tusiwe na mashaka na ahadi za Allah, tuwe na yakini na ahadi za Allah kwamba ni ahadi za kweli na zinatekelezeka, ni sisi tu kuingia katika utekelezaji wake. Na kama tulivyoona Allah, waman aufa biahdihi min Allah, hakuna ambaye ni mkweli au hakuna ambaye ni mtekelezaji wa ahadi zake kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asdaqu qila, hakuna ambaye ni mkweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoziamini ahadi za Allah katika pande zote mbili, upande wa kupata na upande wa kuharibikiwa, kwa sababu hata Allah amesema mkifanya hivi mnaharibikiwa. Sasa sisi tukifanya lazima tuharibikiwe, mkifanya hivi mnatengenekewa, tukifanya lazima tutengenekewe. Kwa hiyo kuziamini, kutokuwa na mashaka na ahadi za Allah na kuwa na yakini nazo na kuzikwelisha kwamba ni kweli, ni sababu ya kuimarika kiimani, kwa sababu lazima yatakwenda kutukia yale ambayo Allah ameahidi, na yakishatukia wewe lazima utaongezeka imani yako juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani utaendelea kumwamini kwa sababu Allah ameahidi hivi anakutekelezea, ameahidi hivi anakutekelezea. Mfano Allah ameahidi tumuombe, atatujibu. Waqala rabbukum du'uni astajibu lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni. Lakini hakuacha hivi hivi, ameweka masharti ya kuomba, ambao sasa wewe ukishika masharti ya kuomba kisha ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anakupa. La shaka akikupa imani yako itaongezeka. Katika mifano ya kawaida tu, ukisha bwana mimi nakuaminia hautoniangusha, akitekeleza lile jambo lazima imani itaongezeka. Kama ni mzigo wa pili utampa tena, kwa sababu ametekeleza lile ambalo wewe ulikuwa huna mashaka naye. Kwa hiyo hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na imani na ahadi zake, kwa maana imani ya yakini kwamba aliloahidi Allah lazima liwe, basi tutaongezeka imani. Asababu rabi, mahabbatullahi wa rasulihi akthara min kulli shay. Sababu ya nne miongoni mwa sababu za kuimarisha imani zetu na kukuza imani zetu, mahabbatullahi wa rasulihi, ni kumpenda Allah na mtume wake, akthara min kulli shay, kuliko kitu chochote. Kwa maana mahabbatullahi wa rasulihi ayataqaddama au antataqaddama mahabbata kulli shay, kumpenda Allah na mtume wake kutangulia kupenda kila kitu.
Kuipenda nafsi, kuwapenda watoto, kuwapenda wake zetu, kuzipenda mali zetu, marafiki zetu, miji yetu, kwa maana mapenzi ya Allah yatangulie. Na kanuni nasema almuhibbu liman yuhibbuhu muti'u, yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda ni mwenye kumtii. Na alama mahabbatullah ni taatuhu, na alama ya kwamba watu wanampenda Allah ni kumtii, watibau rasulihi, na kumfuata mtume wake, kama alivyosema Allah, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifuateni. Kwa hiyo utaona alama miongoni mwa alama za hakika za kumpenda Allah ni taatuhu watibau rasulihi, ni kumtii Allah na kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu alkhamis, hii sababu ya nne na ya tano na ya sita dalili yake ni moja. Kwa hiyo tuzitaje afu tutakuja kwenye dalili yake. Sababu ya tano, min asbabi taqwiyati al-imani wa ziyadatihi, miongoni mwa sababu za kuimarisha imani pamoja na kuikuza imani, binaul alaqati ala asasi alhubbi fillah walbughdhu fillah, ni kujenga mahusiano na mafungamano katika maisha katika msingi wa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mahusiano yetu sisi sawasawa ya uzazi, ya kuzaliwa, ya urafiki, ya ujamaa, msingi wake uwe ni alhubu fillah walbughdhu fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Na wala tusijenge mahusiano yetu na mafungamano yetu kwa maslahi fulani fulani yasiyokuwa msingi huu wa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Na sababu ya sita, karahiyatul ma'siya wadhunubi, ni kuchukia maasi na madhambi, karahiyatan shadidatan, chuki kali. Tuwazi karahiyatul qadhfi fi nar, chuki ambayo inalingana ukubwa wake na kuchukia kutupiwa katika moto. Wa adamu ridha biha, na kutokuwa radhi na maasi na madhambi kuyafanya wewe wala yanapofanyika. Walfaru biha, na kutokufurahi na kushereheka kipindi yanapofanyika madhambi na maasi na matokeo yake yakapatikana. Kama huwa alhali, kama ilivyokuwa hali yetu leo sisi tumefika mahala Waislamu tunaridhia na kufurahika na kwenda mbali zaidi na kufanya sherehe kutokana na matokeo ya madhambi kufanyika katika jamii yetu, kutokana na matokeo ya maasi kufanyika katika jamii yetu. Sasa hivi ndio tunavyoporomoka kiimani siku hata siku, kwa maana tunaridhia maasi kufanyika, bali tunayafanya, tunaridhia yanafanyika, na tunafurahi na tunashiriki katika furaha ya madhambi na maasi. Na haya ndio maajabu miongoni mwa maajabu ya Waislamu wa kisasa, Waislamu ambao wamefika mahala yafrahuna wayardhuna, wanafurahi na wanaridhika bimaasiyatillah, kwa kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sababu ya sita ni kuchukia maasi na madhambi, chuki kali, chuki ambayo inalingana na kuchukia kutupiwa katika moto. Hakuna hata mtu mmoja leo hii atachukuliwa aambiwe bana tunakutupia katika moto huu akafurahi akacheka. La, atachukia jambo hilo na atapambana kuhakikisha kwamba hatupiwi katika moto. Ndivyo hivyo Muislamu ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba hatumbukii katika maasi, kwa sababu kuingia katika maasi manake ni kuingia katika moto, kuingia katika madhambi na kuyafanya manake ni kuingia katika moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi anasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Hadithi mutafaqun alayhi, rawahu al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Mtume anasema thalathun man kunna fihi, mambo matatu akiwa nayo mtu, wajada bihinna halawatal iman, atapata kupitia mambo hayo testi na ladha ya imani. Lil imanu halawa, imani ina testi ambayo muumini anaipata katika maisha. Na bahati mbaya testi hizi zimebaki kwenye maandiko, tunasoma kwenye vitabu namna ambavyo Waislamu walivyokuwa na testi za imani, mpaka wakafika mahala wanatamani mtu awe na roho 100 itoke moja baada ya nyingine ikiadhibiwa. Anamuona yule sahaba analia, akajua kwamba amelainika kutokana na adhabu ambayo anaiona ya wenzie kutupiwa katika Katika sufuria la mafuta yaliyochemka kweli kweli. Yule kafiri akaona amsikilize, kinakuliza nini? Labda adhabu imeshamnyong'onyeza kiasi kwamba anataka kusalimu amri. Akasema hapana, kinachoniliza laiti ningekuwa na nafsi 100. Ikawa nafsi moja baada ya nyingine inatoka katika njia ya adhabu, kwa sababu dhaku halawatal imani. Maswahaba walionja testi ya imani na ladha ya imani. Kwa hiyo Mtume anasema thalathu man kuna fihi wajada bihinna halawatal imani, mambo matatu au sifa tatu akiwa nazo mtu, kwa sifa hizo na kwa mambo hayo matatu atapata testi ya imani, atapata ladha ya imani, atapata utamu wa imani. Jambo la kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza kabisa, Allah na mtume wake wawe wanapendeka kwa mtu huyu kuliko chochote kile. Lakini leo hii imefika mahala nafsi zetu zina nafasi kuliko Allah. Wake zetu, watoto zetu, marafiki zetu wanapendeka zaidi kuliko tunavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika lam nadhuq halawatal iman. Na kwa ajili hiyo mpaka sasa hivi Uislamu wetu hauna testi, hauna ladha. Yani hujisikii una testi ya imani, unajiona umepwaya kwa sababu ya mambo mfano hayo. Ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba jambo la kwanza ni Allah na mtume wake wao wanapendeka zaidi kwa mtu huyu kuliko kitu chochote. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili, ampende mtu, hampendi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana anampenda huyu kwa sababu ana mambo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anamchukia huyu kwa sababu ana mambo yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo Waislamu imefika mahala anakuchukia mtu kwa mambo ya kumpendezesha Allah na anakupenda kwa mambo ya kumchukiza Allah. Na ndio maana bado nakariri tena, Waislamu wa leo ni maajabu ya nane ya dunia. Wamefika mahala yale ambayo alionayo mtu ya kumchukiza Allah, yeye ndio anampenda, na yale ambayo alionayo mtu ya kumfurahisha Allah, yeye ndio anamchukia. Yaani anamchukia kwa mambo ya kumfurahisha Allah na kumridhisha Allah, na anampenda kwa mambo ya kumchukiza Allah na kumkasirisha Allah. Ndio hali ya Waislamu wa leo, wamefika hapo na Uislamu wao. Wa yakraha ayauda fil kufri baada an anqadhahu Allahu minhu kama yakraha yuqdhafa fi nar. Jambo la tatu, achukie kurudi katika ukafiri. Sasa kufuru milla, sasa ukafiri wa milla, kwa maana alikuwa kafiri akasilimu, leo ni Muislamu, au kufuru maasiya, alikuwa anamuasi Allah, madhambi, Allah akampa hidaya, akatubu, akarejea kwa Allah, achukie kurudi huko, kama yakrahu ayukdhafa fi nar, kama ambavyo anavyochukia kutupiwa katika moto. Kwa haya matatu Mtume anasema wajada bihinna halawatal iman, atapata kupitia matatu hayo utamu wa imani, ladha ya imani, testi ya imani. Kwa hiyo sababu ya nne ya kuimarisha imani zetu kufikia katika uhondo na utamu wake ni kumpenda Allah mtume wake kuliko chochote. Sababu ya tano ni kujenga mahusiano yetu sisi, mapenzi kwa ajili ya Allah na chuki kwa ajili ya Allah. Na wala Muislamu kama usiingie katika mapenzi binafsi na chuki binafsi. Ukiingia katika mlango huo umekwenda kuangamia. Bahati mbaya wengi wameingia katika mlango huo. Imefika mahala mtu anamchukia bila sababu na anampenda bila sababu. Wakati mwingine mapenzi yetu na chuki zetu leo msingi wake sio tena alhubu fillah walbughdhu fillah. Hatupendani tena kwa ajili ya Allah wala hatuchukiani tena kwa ajili ya Allah, bali tumekwenda mbali, tumefanya vice versa. Tunapendana kwa lile lenye kumchukiza Allah na tunachukiana kwa lile lenye kumfurahisha Allah. Na hayo ndiyo maajabu ya Waislamu wa kisasa. Wakala sallallahu alayhi wasallama, pia Mtume rehma za Allah na amani ziwe juu yake amesema, la yu'minu ahadukum hata akuna ahaba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini yoyote miongoni mwenu imani kamili hata akuna, mpaka mimi yani mtume awe ahaba ilaihi, anapendeka zaidi kwa mtu huyo, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda mtoto wake, wanasi ajma'in, na kuliko anavyowapenda watu wote. Hii ni daraja ya juu ya imani.
ya kumpenda mtume kuliko chochote kile, jambo ambalo leo tumefeli pia kwa asilimia kubwa. Watu wanawapenda wake zao kuliko kumpenda mtume, wanawapenda mashekhe zao. Imefika mahala leo watu wanawapenda mashekhe zao kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamwambia mtume kasema, lakini mtu hakuelewi. Madam shekhe wake amesema, imamu wake amesema, kiongozi wake amesema. Kwa maana mapenzi ya watu leo yameelekea kwa watu zaidi kuliko kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana imani zetu hizi zimekuwa za kuungaunga tu, imani ambazo hazina testi, hazina halawa, hazina ladha, kwa sababu kuna vitu ndani ya nafsi yetu vinapendeka zaidi kuliko mtume wa Allah, lakini kuliko Allah yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na alama kubwa kwamba tunamwasi Allah kwa kuwatii viumbe. Imefika mahala anaasiwa Allah, anaasiwa mtume kwa kutiiwa kiumbe, ima shekhe, ima ustadhi, ima mwalimu, amirul jamaa, kiongozi wa jamaa ile. Basi hapo mtu mapenzi yake ameyaelekeza huko, yuko tayari kuvunja aya, yuko tayari kutokusikia habari za aya, yuko tayari kutokusikia habari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine wamekwenda mbali, wanampiga chini mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaona kauli za wanachuoni wao zina nguvu zaidi kuliko kauli za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha watu wanajinasibisha kwamba wanamtetea mtume. Mnamteteaje mtume hivyo? Wanatetea dini, unateteaje dini hivyo? Dini haitetewi hivyo. Kama wewe kweli ni mtetezi wa dini, lazima mtume atakuwa amesimama mbele yako. Huwezi kusimamisha kauli ya mwanachuoni mbele ya kauli ya mtume, haiwezekani. Uwezekano huo haupo, na Muislamu alhaqiqi hafanyi hivyo. Muislamu hakika alayhi wasallama. Na haya mifano iko mingi, nyie mnaijua na mnaisikia. Asababu asabia, sababu ya saba, min asbabi taqwiyati imani wa ziyadatihi, miongoni mwa sababu za kuimarisha imani zetu pamoja na kuzikuza imani zetu, tahkimu alqur'ani wa sunna fi jamii shu'uni alhaya, ni kuhukumisha Qur'ani na sunna za mtume katika mambo yetu yote ya kimaisha. Leo tunaishi, tuna maisha tunaishi, na haya maisha yanakwenda kwa utaratibu fulani, kwa nidhamu fulani, kwa hukumu fulani. Sasa kuhukumisha Qur'ani katika maisha yetu na kumhukumisha mtume katika maisha yetu ni sababu ya kuimarika kiimani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum, na kuapia kwa jina la Mola wako ewe Muhammad, la yu'minuna, hawatoamini hao, al-imanul kamil, imani kamili, imani ya juu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe kuwa ni hakimu katika yale ambayo wamevutana na kuzozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute katika nafsi zao harajan, kutokuridhika na manunguniko, mimma qadaita, kutokana na hukumu ambayo wewe umeitoa, wayusallimu taslima, na wasalimu amri kikamilifu katika hukumu unazotoa. Leo Waislamu hatuhukumishi tena kitabu cha wala sunna katika mambo mengi ambayo tunazozana, ya kifamilia, ya kiurafiki, ya kibiashara, ya kijumuiya, lakini tumekuwa wa kwanza kukimbilia katika mahakimu za kitwaguti. Huko ndio tunapeleka kesi zetu na mamizozo yetu na mamivutano yetu na magomvi yetu, tunaipiga pande Qur'an. Sasa fala la yu'minuna. Kwa hiyo hii maana yake, tafsiri yake nyepesi, watu hawana imani tena na Qur'an. Ndio maana hakuna anayekimbilia katika Qur'an. Na Allah pia katika Qur'an anasema wa makhtafu min shay'in fahukmuhu ila Allah, mkitofautiana chochote hukumu yake ipateni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu wanagombana, mizozo ya kifamilia. Nenda katika mahakama za kitwaguti ukakute namna ambavyo Waislamu walivyokuwa wamejaza kesi huko. Tena kesi zingine hazihitaji kwenda huko, kesi za mirathi. Kesi za mirathi ni makosa makubwa sana ya kiimani kuzipeleka katika mahakama za kitwaguti, kwa sababu mirathi ni katika sheria ndani ya Uislamu ziko wazi kabisa kabisa, yani hazina kiwingu chochote, kwa sababu ni katika sheria thabatat bil Qur'an, zimethibiti kwa Qur'ani kiasi kwamba hawezi mtu akasema hadithi hiyo mimi siiamini dhaifu. Ni aya Qur'ania.
Lakini leo Waislamu ndio wanaongoza kwa kesi za mirathi mahakamani, kana kwamba Qur'ani haipo. Lakini pia kesi za ndoa, mizozo, Qur'ani iko wazi kwamba ita baraza kutoka kwa mke, kutoka kwa mume, kaeni baraza, zungumzeni. Lakini leo nenda kakute katika mahakama hizi za kitwaguti namna ambavyo Waislamu walivyojaza kesi za ndoa, kesi za mirathi, kesi za madai. Lakini wameenda mbali zaidi mpaka kesi za msikitini. Sasa ikiwa hawa ndio viongozi wanaojua aya na hadithi wanazipiga pande, nyie maamuma itakuweje? Hawa ndio wanajua aya na hadithi. Jamani, lakini tukae na kitabu hapa, nenda kakute kesi za majumuiya, kesi ya maarifi, majumuiya na mataasisi, misikiti, ugomvi wa kugombania msikiti, kugombania uimamu, kugombania, yani mpaka ajabu. Hakika Waislamu wa sasa hivi ni maajabu ya nane ya dunia, ni maajabu ya nane kabisa ya dunia, kana kwamba ma indahum alqunani alhuda, kana kwamba hawana muongozo wa maisha. Kwa hiyo sababu ya saba miongoni mwa sababu za kuimarisha imani ni tahkimu alqur'ani wa sunna fi jamii shughuli alhaya, ni kuhukumisha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu katika mambo yetu yote ya kimaisha, hasatan fi matashajarna, hasa katika yale maeneo ambayo tumevutana, tumezozana. Muislamu usiende nje ya Qur'ani. Wa makhtalafu min shay'in fa hukmuhu ila Allah in kunna mu'minina bil Qur'an wa bihadha din. Kama kwa sisi ni waumini wa Qur'an na hii dini, Qur'an ndio inasema hivyo. Wa makhtalaftu min shay'in, mkitofautiana na kitu chochote, fa hukmuhu ila Allah, hukumu yake mtaipata kwa Allah. Pia Allah anasema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkitofautiana juu ya jambo lote mkavutana, lirudisheni kwa Allah na mtume wake. Lakini leo nani katika Waislamu analirudisha kwa Allah na mtume wake? Kwa maana tumeacha, na hivyo ndio tunavyoporomoka imani siku hata siku. Sababu ya nane miongoni mwa sababu za taqwiyatul imani wa ziyadatihi, za kuimarisha imani pamoja na kuikuza imani, itibaul huda wa filul a'mali saliha, ni kufuata muongozo wa Qur'an na dini kwa ujumla pamoja na kufanya matendo mema. Kufuata muongozo wa Qur'ani pamoja na kufanya matendo mema. Na haya anasema Allah katika suratu Muhammad 17 na katika suratu Maryam 76. Katika Muhammad 17 Allah anasema walladhina ihtadau zadahum huda, walladhina ihtadau zadahum huda, na wale ambao walioongoka, kwa maana itabaul huda, wamefuata mwongozo wa Qur'ani, zadahum huda, Allah anawaongezea uongofu. Na kuongezewa uongofu manake ni kuongezewa imani. Pia Allah anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na Allah anawaongezea wale walioongozeka kupitia Qur'ani uongofu. Kwa hiyo kila anayefuata Qur'ani Allah anamzidishia uongofu katika maisha, anamuimarisha kiimani. Kwa kupitia imani anaongezeka uongofu katika maisha, anaongezeka taatullah wa rasulihi, anaongezeka kumtii Allah na mtume wake, imtithali al-awamir, kutekeleza maamrisho, wajtinabu nawahi, na kujiepusha na makatazo. Kwa sababu nyingine ya kuimarisha imani ni kuongezeka au kuongozeka kupitia mwongozo wa Qur'ani na kupitia mwongozo wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa lugha nyingine, kujilazimisha kuwa katika huda Allah, kuwa katika mwongozo wa Allah katika maisha. Japo mwanzo inaweza ikawa shida, inaweza ikawa ugumu kutokana na aina ya malezi ambayo tulioleleka na kukua nayo. Hatukuleleka katika hidayatul Qur'ani, hatukuleleka katika hidayah ya Qur'an tokea tukiwa wadogo, na bahati mbaya ndio tumekuwa tunayaona katika maisha yetu, watu hawaongozeki kupitia mwongozo wa Qur'an. Kuna miongozo mbalimbali watu wanaifuata ya kimila, ya kijamii, ya kitaratibu mbalimbali, na Qur'ani imebaki yatima au Qur'ani imebaki pweke misikitini.
Kama hivi ilivyo hapa, mtu anasoma akishamaliza hapo anaiweka hapo hapo, lakini maisha yetu hauioni Qur'ani ikifanya kazi. Sasa tuishie hapa kwa leo. Sababu ya 8 miongoni mwa sababu za kuimarisha imani na kukuza imani, imani ambayo tumeona kwamba ndio jambo ambalo Muislamu analipiga au miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anayapigania nyakati za shida, nyakati za dhiki na nyakati za matatizo. Insha Allah Taala, wiki ijayo tutaangalia sababu zilizobaki, kisha tuangalie pacha wake ambaye ni uchamungu. Tumesema kwamba katika nyakati za shida na matatizo Muislamu anapigania imani na uchamungu. Kwa hiyo hivi ni vitu pacha. Alladhina amanu wattaqau, inna alladhina amanu wattaqau, wale waliomwamini Allah na wakamcha Allah. Kwa hiyo ni vitu vimekuwa pacha, vinakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo inshallah wiki ijayo tutaangalia, tutamalizia sababu zilizobaki za kuimarisha imani, na wakati huo tutaangalia pacha wake ambao ni takwa, kwa maana njia za kuchuma uchamungu. Ni njia zipi Muislamu ukizipita katika maisha itakuwa ni sababu ya kuchuma uchamungu katika maisha. Ana takwa amrun muktasabun, takwa ni jambo ambalo unalichuma. Takwa haidondoki, haijitutii ukajikuta mcha Mungu, la. Lakini takwa inachumwa kwa maana unapita njia zake. Ukipita njia zake unafikia kuchuma uchamungu katika maisha na unaingia katika mayattaqillaha yaj'al min amrihi yusra, na atakayemcha Allah atajalia mambo yake magumu kuwa mepesi. Na hakika mambo ya watu yamekuwa magumu. Kauli mbiu sasa hivi ni hali ngumu ya kimaisha, na hakika hali ngumu kulluna yaarifu fi nafsi, kila mmoja wetu anajua katika nafsi yake. Imefika mahala tunapita mapito ya kimaisha, hakika unasema watu tusizungumze, kwa sababu mkizungumza mapito mnayopita katika maisha nafsi zinaumia. Ikiwa bado umebaki na imani ya Allah, nafsi inaumia kwa sababu unajua kiimani, mimi sitakiwi nipite ya mapito ya kimaisha. Kubwa zaidi sitakiwi niseme uongo kiimani, lakini imefika mahala riziki zinakwenda kwa uongo. Bila kusema uongo, riziki unaweza ukalala njaa, unaweza ukakosa ada ya mtoto shule, unaweza ukakosa lolote la kumtibu mtoto. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunaishi maisha unaona bana, jamani tusizungumze, tuyache tu hivyo hivyo, kwa sababu tukizungumza tunaumizana nafsi kwa imani tulizokuwa nazo, japokuwa ni dhaifu. Wallahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua bisawabi. Kama kuna mtu ana swali ndani ya somo kwanza aulize, la kama ndani ya somo hakuna swali, basi hata nje ya somo maswali yanaruhusiwa. Wallahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua.